Tuendelee katika sehemu ya tatu ya kibao chetu hiki cha Mr. Jerome ama mkasa huu wa kaka yetu Jerome Omollo. Tujue je, ni nini ambacho kilijiri ndani ya huu mkasa. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Oh, au ule ujauzito ni wa Mr. Ambani ndio maana kapelekwa South Africa. Kama ni hivyo, madam sasa ana mpango gani na mimi? Yaani nilijikuta kuna kitu naanza kuamini baada ya kupata taarifa za Mr. Ambani. Sikuzingatia sana, niliendelea na mambo yangu, kwani hata hivyo ilikuwa hainihusu. Miezi minne ilipita nikiwa sijawahi kuwasiliana na Madam Violet, na kipindi hicho nilikuwa nimepigisha shoti kazini. Kwa hiyo bosi wa lile gari alinipokonya, nilijikuta sina kazi tena. Pesa kidogo ambayo nilikuwa nimeitunza, nilianza kazi ya kuzungusha mitumba mtaa kwa mtaa. Basi siku hiyo nilikuwa nimezunguka sana, yani nilikuwa nimechoka hoi na njaa kali inanipa adabu. Ilikuwa imefika mida kama saa 2 usiku hivi. Basi nilikuwa nakatiza karibia na maeneo ya magetoni kwa Wami. Nilijikuta tu kuna akili inaniambia nenda ukapumzike. Kwa kweli nilikatiza na kwenda magetoni kwa Wami. I say, nilikuta Wami anakaanga nyama ya kuku inanukia nyumba nzima. Wami, leo kuna nini? Unatarajia wageni? Jerome bwana, mbona hii kawaida yangu, lakini mi kula vizuri ndo mambo yangu. Halafu kuhusu wageni, hata wewe si mgeni. I say, hapa siondoki Wami, lazima huyu kuku ni mle. Niliongea kama utani, lakini nilikuwa namaanisha. Wami kama ananikomoa hivi, maana ilikuwa sio kwa kuchelewesha kule kupika, maana mpaka anakuja kupakua ni saa 5, lakini mwanaume nilisubiri. Yaani kama ilikuwa imeandikwa hivi hiyo siku. Baada ya kula msosi, uvivu wa kutoka pale kwenda kwangu ulinishika. Nilijitupa kitandani kwa Wami kiuchovu. I say, nilikuja kushtuka usiku wa manane tena nikiwa uchi. Kuangalia pembeni, Wami naye alikuwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Halafu mguu mmoja kanipitishia tumboni. Bila shaka alikuwa hajalala, anasubiri nishtuke. Baada ya kugundua nimekurupuka, Wami hakunipa nafasi. Alianza kuchezea nyeti zangu tena kwa maridadi kabisa. Sijakaa sawa, mara alileta midomo yake na kuanza kuninyonya. Hakika tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi kufanywa vile. Yaani sikuwahi kufanywa ile michezo ya kunyonywa. Nilijikuta najihisi kama napaa hivi. Baada ya Wami kuona nimekamatika, aliongeza utundu wa kuchezea rungu langu, yaani mpaka nilihisi wazungu wanapiga hodi kabla hata show haijaanza. Aisee, usiku ule ndo niliamini kwamba kumbe wanawake hawapo sawa. Kuna mwanaume unakuta kakaza fuvu, eti wanawake wote ni wale wale. Unachokipata kwa huyu ndo kile kile unakipata kwa mwingine. Aisee, siku hiyo niliamini huo ni uongo, tena asilimia zote 100. Maana kile kitu alichonipa Wami nilikuwa sijai kabisa kukipata popote pale. Huko kwa Fasila ndo kabisa alikuwa kama mgomba. Mtoto wa kike alijua kunitoa jasho. Yaani mpaka inafika asubuhi nilikuwa hoi. He, Wami, mbona ulinipania hivi? Yaani hiyo ni kawaida yako au ni mimi tu ulinipania? Ilibidi niulize, maana nilihisi huenda kajituma vile ili mradi tu ninase. Jerome, mbona kawaida tu. Ningekuwa nimejiandaa ndo ungepagawa zaidi. Basi alijisifia. Aisee, kuanzia siku hiyo mahaba moto moto na Wami yalianza, japo kila mtu alikuwa anaishi getoni kwake. Miezi miwili ilipita, Wami alinipatia taarifa ambazo sipendage kuzisikia, eti ana ujauzito. Aisee, kwanza sikumjibu siku hiyo, nikarudi nyumbani. Tulikuja kukutana baada ya siku 2. Wami, siwezi kukubali au kukataa mpaka mtoto azaliwe. Maana nyewe wanawake nawajua vizuri. Hilo ndo lilikuwa jibu langu. Japo Wami alisisitiza, Hana mwanaume mwingine zaidi yangu? Hilo sikutaka kuamini. Kama Fasila ambaye nilimkuta na bikra yake na nilimwamini mno alifanya vile, vipi kuhusu huyu ambaye nilikuta tayari ashatumika? Basi biashara yangu ya mitumba niliendelea nayo. Siku hiyo nikiwa natembea mita 100 macho mbele, mara ghafla nilishangaa kuna gari imenipigia honi kwa nguvu mpaka nilishtuka. Jerome upo? Ghafla sauti kutoka ndani ya gari ilisikika. Nilipogeuka alikuwa ni Madam Violet. Ah, mimi nipo. Vipi kwani ulipata taarifa kwamba nimekufa? Hapana, ila yule dada rafiki yako sijui wa siku ile nilimtafuta akanambia usharudi kwenu Mombasa sijui na hana mawasiliano na wewe. Kwa hiyo nilishindwa hata kukutafuta tena, maana kwenye simu ulikuwa hupatikani. Basi Madam Violet alitoa maelezo kwa ufupi. Ehe, ulikuwa unitafutia nini tena? Au ile kesi bado haijaisha? Unataka nikanyie debe tena? Niliuliza, lakini madam hakujibu bali alishuka kwenye gari. Aisee, hapo ndo niliamini kweli ni mjamzito. Kilichokuwa kimebakia ni kuamini kama kweli ni wangu au sio wangu. Maana madam tumbo lilikuwa linamzidia kwa jinsi lilivyokuwa kubwa. Akanambia hichi ndo nilichokuwa nakutafutia. Basi akinionyesha tumbo, Madam Violet alijibu, uhakika huo sina mpaka nimuone mtoto. Maana nasikia msharudiana na Mr. Ambani na ukampeleka South Africa. Kama ni ujauzito wake mimi nitajuaje? Nilijibu huku nikiwa nimekaza. Basi Madam Violet alicheka baada ya mimi kuongea vile. Ndo kwanza napata taarifa kwako kwamba Mr. Ambani kaenda South Africa. Hata hivyo sina haja ya kujitetea sana kwako kwa sababu sina mahusiano na wewe na sina mpango wa kuwa na hayo mahusiano. Ila anachotaka ujue tu huu ujauzito ni wa kwako, ujiandae kuwa baba mwanangu, sawa eh? Lakini Madam Violet, si upeleke kwa mwenye nao. Kwani lazima mimi jamani? Mnataka kuniua? Kaniambia hivi Jerome, kwa kipi ulichonacho mpaka mimi nikusingizie wewe? Yaani ujauzito wa mtu mwingine nikuletee wewe? Kwamba nafuata nini kwako? Je, una pesa kwamba utanipa? Au wewe ni mume wangu? Hebu acha ujinga. Ninachotaka ukubali kwamba ujauzito ni wako, halafu mimi nikupatie mipango yangu. Mipango gani? Na nikishakubali kwamba ndo utafanyaje? Akanambia kwanza sitaki mwanangu azaliwe akute baba yake ni muuza mitumba. Hiko ni cha kwanza. Pili, sitaki akute unaishi maisha ya kifala kama unayoishi. Nataka akute unaishi mazingira mazuri. Hata anavyokuita baba, hiyo ina sound. Pia kingine, sitaki wazazi wangu waje eti nikutambulishe hivyo ulivyo kwamba wewe ndo baba wa mtoto wangu. Basi madam aliongea maneno hayo ambayo alinikuna moyoni, kale katamaa ka pesa kalianza kunijia tena. Yaani maneno yalikuwa matamu mpaka matamu tena. Na ukicheki kweli kazi ya kuzungusha mitumba nilikuwa nimeichoka kweli kweli. Madam Violet, sikiliza. Mimi ni mtu ambaye huenda nina hamu na mtoto kuliko hata wewe. Ila mwenzako nakuwa muoga kukubali yasijetokea kama ya mwanzo. Nikawa najivunia mtoto kumbe wa mtu. Akanambia ondoa shaka Jerome. Mimi ni mtu tofauti sana. Huwaga sifeki maisha. Halafu sina njaa wala tabu ambazo zinanifanya nifanye hicho kitendo. Lakini unajua, basi kabla hata sijamalizia kuongea madam alinishika mkono na kunivuta mpaka kwenye gari. Akanambia hebu acha ngenga nyingi na kupeleka kwenye nyumba yako mpya ambayo nimekuandalia. Halafu kingine, nataka nikufungulie duka kubwa la spare za magari. Nadhani hilo litakufaa kutokana na ujuzi wako kwenye magari. Basi Madam Violet aliongea maneno matamu ambayo yalifanya mwili wangu usisimke. Yaani sikutia neno kabisa. Potelea pote, hata kama sio mwanangu, ili mradi nitapata maisha mazuri, hata sijali. Hayo yalikuwa mawazo ambayo yalinipita. Ni kweli Tulinyoosha mpaka mitaa ya Kareni, huko zilikuwa zimejengwa apartment za maana kabisa. Kwanza sikuamini kwenye mjengo ambao tulikuwa tunaingia. Yaani mpaka nilianza kupata hofu, nikiamini huenda madam kaplani kitu kibaya. Lakini haikuwa hivyo. Baada ya kufika ndani ya isee, ilikuwa nyumba mpya kabisa ambayo imejengwa siku sio nyingi. Madam alinikabidhi funguo kwamba nitakuwa naishi pale kwa kujiachia. Akaniambia, Jerome, kitu ambacho sitaki kwenye nyumba yangu kuleta michepuko yako. Aisee, hapa walete ndugu zako tu, rafiki zako na jamaa zako. Ila nikija kukuta una mwanamke wako humu ndani, aisee tutakosana. Ah, madam, mwanamke anatoka wapi tena jamani? Hata sina mwanamke zaidi yako. Aisee, furaha ilizidi, nilijikuta naropoka. Yaani nikajichanganya vibaya mno. Akaniambia, hebu rudia Jerome, nani mwanamke wako? Sikia, nimekuweka hapa sio kwa sababu wewe ni mwanaume wangu au nakupenda, bali kwa sababu ya mtoto anayekuja. Kaa ukijua mimi si mwanamke wako na haitakaa itokee hivyo. Basi Madam Violet aliongea kwa msisitizo huku akiwa kakunja sura. Hapo ilibidi niombe radhi. Basi Madam Violet alinipatia pesa kidogo za kuanzia maisha, huku akiwa kaacha maagizo kwamba kesho yake nifanye mpango nitafute madalali wa frame. Ni kweli baada ya siku kadhaa kupita, madam alinifungulia bonge moja la hardware. Yaani nilikuwa najiona tajiri tu ndani ya miezi miwili. Huwezi amini, kwa kujiamini kabisa nilikwenda kumchukua mama na dada Mombasa na kuwaleta Nairobi. Yaani na mtoto wa dada nilimbeba, maana maisha yalikuwa ya uhakika. Pale dukani sikutaka shobo na mtu baki. Dada na mtoto wake ndo alikuwa anasaidia kuuza na kazi zingine. Aisee, Wami baada ya kupata taarifa, maana karibia mwezi nilikuwa sijawasiliana naye. Kwanza alikuja pale dukani macho yake mekundu. Yaani alikuwa kapaniki kama ndo mke wangu wa ndoa kabisa. Akanambia, Jerome, sikubali. Nasema sikubali. Yaani unipe ujauzito halafu ukaoe mwanamke mwingine. Huyo madam wa awamu hii tutatoana meno. Sitotishika na pesa zake hata kidogo. Wami alikuja kafura hasira isiyo kawaida. Nilianza kuona kabisa tunakoelekea huyu anakwenda kuniharibia kwa madamu. Mwishowe hata duka lenyewe na pale kwenye mjengo nikatimuliwa. Nilifikiria akili haraka haraka ya kutumia ili kumtuliza Wami. Basi ilibidi nimvute Wami pembeni ili nimpangilie na maneno matamu. Maana kwa uongo na maneno matamu nilikuwa nimebarikiwa haki ya Mungu. Nikaambia Wami, unaharibu sasa. We mwenyewe unajua kwa madam nimefuata pesa. Halafu kingine yule sina mahusiano naye, ni kwa ajili ya ujauzito tu. Sasa nisikilize. Ili mtoto wangu mimi na wewe aje aishi maisha ya kifalme. Achana na hivyo vioja. Nilianza kwa kumpangilia, lakini alionekana kuleta vipingamizi. Akaniambia, unawezaje kusema sio mtu wako wakati kakupa nyumba, kakupa duka? Kwa hiyo Jerome, unaniona mimi ni mtoto sio? Wami, unajua ni kiasi gani nakupenda. Saizi ni kipindi cha kuvuna pesa, na nikipata pesa mimi, maana yake hata tukifunga ndoa tutaishi kwa maisha mazuri, mimi na mtoto wetu. Aisee, nilijaribu kuongea maneno yote matamu na kumsihi Wami apunguze hasira na asije kuharibu, lakini alionekana kutokuelewa kitu. Wami aliondoka pale nikiwa sijui kipi haswa atakifanya. Yaani nilikuwa sielewi kanielewa au ndo bado hasira zake zinaendelea. Basi siku hiyo ilipita. Aisee, siku hiyo nikiwa nipo dukani, ghafla Madam Violet alikuja akiwa kapaniki. Bwana kumbe Wami alikuwa hajaelewa somo, aliamua kwenda kumporomoshia matusi Madam Violet. Tena bahati mbaya alimkuta Madam hotelini akiwa na wafanyabiashara wenzake wakubwa. Jerome, nisikilize. Kumbe maskini ndo mpo hivyo eh? Mwanaume hubebeki hata kidogo. Nilijaribu kukuweka mazingira mazuri ili mwanangu akizaliwa akute baba yake angalau anaelezeka. Lakini naona umeamua kunivua nguo. Yaani wewe wa kumtuma yule kinuka mkojo wako kuja kunitukana mbele za watu na kunidhalilisha? Anasema mimi nimemuibia mume wake, nimevamia ndoa yake. Kwa hiyo Jerome, mimi ni mpenzi wako? Au wewe ndo unatangaza huko mtaani kwamba una mahusiano na mimi? Aisee, madam alikuwa anaongea mpaka pua zinatoka jasho. Yaani watu ambao walikuwa wanapita pale na majirani wenye maduka maeneo yale walitugeuza sisi ni TV burudani kwa wote. Mama Kijacho, haki ya Mungu, mimi sijui lolote. Nilijitetea huku nikiwa natumbua macho, mapigo ya moyo yanakwenda kasi. Sasa sikiliza, mwanangu akizaliwa nitajua cha kumwambia. Bora nimwambie baba yako alishakufa kuliko mpuuzi wewe. Sasa kuanzia leo kwenye nyumba yangu sitaki kukuona kuanzia kesho. Hili duka kesho asubuhi namtuma mtu anakuja kufunga. Ole wako uhamishe kitu hata kimoja. Hapa ndo utajua rangi yangu halisi. Aisee, yalikuwa maneno ya Madam Violet aliyoongea kwa hasira sana. Nilijikuta jasho linanitoka mwili mzima. Yaani joto la ghafla nililihisi. Niliona watu wote walikuwepo pale wananizomea. Hakika niliamini furaha ya maskini haidumu. Mdogo wangu, tulia. Utakwenda kuongea naye atakuelewa tu, usipaniki. Basi dada Lorini alinituliza, ni kweli nikatulia. Oya, maisha ya kumtegemea mwanamke ndio yalivyo, unakula kutokana na mudi yake. Kwa hiyo kaza mwanetu. Basi nilisikia kuna jamaa anaropoka. Aisee, nilijisikia vibaya kuliko kawaida. Hasira ambayo nilikuwa nayo dhidi ya Wami ilikuwa haielezeki. Yaani pamoja na kumpangilia kote, lakini aliamua hasira zake zimuendeshe. Basi siku hiyo ilipita, pesa zote nilizouza nikazichimbia. Yaani nilikuwa simuamini kabisa Madam Violet kwamba anaweza kuelewa maelezo yangu kama dada alivyosema, nitakwenda kuongea naye. Usiku nilikwenda pale dukani na kubeba baadhi ya vifaa ambavyo niliamini vina pesa ndefu, ambavyo kidogo inaweza kunipa hata kitu chochote cha kuanzia. Asubuhi na mapema ilipofika, niliwahi mno nyumbani kwa Madam Violet. Aisee, ilibakia kidogo nipigwe risasi. Yaani nilikimbia aisee. Kwa hiyo nilijikuta nakosa duka na nafukuzwa kwenye ule mjengo kwa ajili ya ujinga na hasira za Wami. Sio mimi tu niliyepata hasira juu ya kile alichokifanya Wami, hadi mamangu mzazi pamoja na dada nao walikasirika. Maana nyumba tuliyokwenda kuishi baada ya kutoka kwenye mjengo wa vioo na viyoyozi ilikuwa nyumba ya Uswahilini, tena chumba na sebule. Aisee, nikiwa na hasira na stresi, ikiwa ni jioni, nimetoka kucheki mpira, kufika nyumbani nilishangaa na mkuta Wami na tumbo lake akiwa ananisubiri pale nyumbani. Kwanza hata salamu yake sikuitika. Nilipitiliza ndani huko nikiwa namwangalia kwa hasira mno. Mwanangu, ni sawa wote tuna hasira na ambacho kimetokea, lakini hasira haifanyi upoteze utu wako. Huyu ni binadamu, huenda hasira tu ilimpelekesha. Basi mama alianza kunituliza, lakini nilikuwa naona kama napigiwa tu makelele. Mama, huyu mwanamke kuna kitu ananitafuta. Hasira gani wakati kila kitu nilimwelekeza? Ujauzito wenyewe sina uhakika kama ni wa kwangu, alafu tunaanza kuharibiana maisha. Bado nilikuwa sielewi. Nilimporomoshea Wami lawama na matusi kama yote. Basi Wami aliondoka akiwa anamwaga machozi. Wiki kama moja hivi ilipita. Ile hali ya utu sasa ndio ilianza kuniingia. Nilikumbuka wema wote ambao Wami amewahi kunifanyia. Niliona kuna haja ya kwenda kumaliza ule ugomvi. Ikiwezekana tuoane, maisha mengine yaendelee. Maana hata mama alinishauri kwamba nimuoe tu Wami, niridhike naye. Maana hata hivyo anaonekana ananipenda kutoka ndani ya moyo wake na ni wife material bomba sana. Basi ilikuwa mchana, niliamua kwenda magetoni kwa Wami ili tuyajenge. Aisee, wakati nafika tu nilikuta bonge moja la gari la kifahari limepaki pale kwake. Kwanza nilihisi mwenye lile gari huenda ni mgeni wa watu, yani watu wengine, maana palikuwa na wapangaji wengine. Lakini wakati nataka nigonge mlango, ghafla nilimwona Wami akitoka ndani na bonge moja la pedeshe kapanda hewani. Wami, Hebu niambie vizuri, huyu ni nani wako? Nilijikuta tu wivu na nikaba na kuuliza kwa jazba. Jerome, huyu ndio yule baba yake na mwanangu Sakali. Nilikwambia anaishi Arusha, Tanzania. Mimi na yeye tumemaliza ugomvi wetu, kwa hiyo mimi na yeye tunakwenda kuishi Tanzania pamoja na mwanetu Sakali. Wami alitoa maelezo ambayo nilihisi kama anatania hivi. Tambia Wami, hebu acha masihara basi. Wewe ulisema aliukataa ujauzito na kusema mtoto sio wake. Jerome, nimekwambia ugomvi wetu tumeshamaliza toka juzi. Amekuja nipo naye. Kwa hiyo nakwenda kuishi na mume wangu. Wami akiwa anamwegemea yule PDG alijibu. Ehe, na mwanangu uko tumboni itakuwaje? Au ulinidanganya sio wangu? Akanambia Jerome, kuhusu hilo usijali. Nimeongea na Basakali, amesema atamlea kama mtoto wake. Na kwa sababu wewe ulikataa ujauzito, ni rasmi huu ujauzito ni wa mume wangu Baba Sakali. Yalikuwa majibu ya Wami. I say, nilibaki nimekaukiwa maneno. Yaani ghafla nilipatwa na kiu. Macho tu yalikuwa yananitoka. Hakika niliamini sina bahati na wanawake. Basi Wami niliona akimpatia jirani yake maagizo na kumpatia ufunguo kwamba atamkabidhi mwenye nyumba. Yaani mpaka hapo nilijua kumbe ni serious. Nikiwa najionea kwa macho Wami na huyo bwana wake ndo alikuwa anasepa na gari ile ya kifahari. Hakika niliishiwa paa mtoto wa mama yangu. Yaani Wami alikuwa akaniharibia kwa Madam Violet, alafu hata yeye nimemkosa. Nitamani nilie, lakini kuna sauti zilinijia kichwani kwamba Jerome, umejitakia, maana wanawake unawajua vizuri. Du, ni kweli mimi ni fala. Haya yote nimejitakia. Nilijiapiza vizuri tu, sitomwamini mwanamke, lakini mjinga mimi nimerudia makosa. Basi nilijikuta najilaumu. Yaani ilikuwa fulu hasira kwa wanawake wote. Nilizidi kuwaona mafala kabisa. Nilirudi nyumbani nikiwa nimepaniki. Basi nilimsimulia mama na dada kile kilichotokea huko. Walishia kunifariji huku akisema mambo yatakaa sawa. Mwanangu, mimi naona bora turudi Mombasa tukaendelee na biashara yetu ya mkaa, maana tulikuwa tunaishi kwa amani tu. Naona hapa kama tutazidi kukupa mzigo zaidi. Basi mama alipendekeza, lakini nilisema nitapambana, wacha waendelee kuishi pale Nairobi. Kibaya zaidi nilikuwa sijasoma kwamba nitapata kazi nzuri ya ofisini, ndio maana muda mwingi nilikuwa sieleweki. Nikiwa na mawazo kibao, ghafla message iliingia kwenye simu yangu na ilikuwa namba ya Madam Violet. We Fala, nakupa taarifa nimejifungua mtoto wa kiume. Hongera kwa kuwa baba. Ilikuwa ni message ambayo sikuelewa ni cheki au vipi. Basi nilimpa taarifa mama, naye alipokea kama nilivyoipokea mimi. Yaani ilikuwa sio taarifa ya kusimua kihivyo. Sikuwa na hisia kabisa hata na mtoto aliyezaliwa. Niliamini hata nikienda kumuona hakuna nitakachokiongea. Zaidi zaidi tu nitakwenda kutukanwa. Nilirudi kwenye kazi yangu ya kuuza mitumba mtaa kwa mtaa, maana ndo kazi ambazo zilikuwepo kitaa kwa watu ambao hatujasoma kama sisi. I say, maisha duara kwa kweli. Siku hiyo katika zunguka zunguka, bahati mbaya nilipita sehemu nilikutana na msiba. Ndo kwanza walikuwa wametoka kuzika. Kuangaza angaza pale kwenye msiba nilimwona Fasila. Yaani Fasila alikuwa analia mpaka analia tena. Aisee, baada ya kuuliza majibu niliyopewa, haki ya Mungu, huruma iliniingia. Baba yake Fasila pamoja na mama yake Fasila ndo walikuwa wamekufa kwa pamoja. Tena walikunywa sumu baada ya kuona maisha yamekuwa magumu kuliko kawaida na wamekuwa mzigo kwa binti yao. Inasadikika baada ya Mr. Ambani kuitelekeza familia, maisha yalimchapa mno Fasila na wazazi wake wakashindwa kulipa kodi walipokuwa wanaishi. Baada ya hapo wakatimuliwa na wakapata hifadhi kwa mtu baki tu. Huyo mtu naye kila siku alikuwa haachi kuwasema. Hapo sasa ndipo Fasila aliamua kujiingiza kwenye biashara ya kujiuza walau apate pesa ya kulea familia yake, yani watoto na wazazi wake. Ni kweli alifanikiwa kupanga chumba kimoja ambacho wote ndio alikuwa anaishi humo humo, lakini bado maisha yaliendelea kuwa magumu. Bado pamoja na Fasila kuuza mwili wake Inaelezwa kwamba walikuwa wanalala njaa mara nyingi mno mpaka majirani wanaamua kutoa msaada. Kutokana na hali hiyo, ndo wazazi wa Fasila ili kumpunguzia binti yao mzigo waliamua kwa pamoja kukatisha maisha yao. Haise, ile story iliniumiza na kunitoa machozi, japo walikuwa wamehusika kwa namna moja au nyingine kunifanyia kitu kibaya, ila kwa ile story niliyoipata aisee, imani na huruma viliniingia. Nilijikuta nimebakia kushiriki msiba mpaka jioni. Hata siku iliyofuata nilihudhuria msibani na kutoa pole zangu kwa wafiwa. Fasila alikuwa anaona aibu kuniangalia hata usoni. Sijisifii, ila kwenye ule msiba nilijitahidi mno kuhudhuria na kuwafariji. Yaani mpaka msiba unaisha, hadi baadhi ya watu walianza kuniona mimi kama ndugu kiasi kwamba walianza kunishirikisha na mambo ambayo sihusiani nayo kabisa. Familia ya kina Fasila nilikuwa naijua vyema, maana kipindi hicho naishi na Fasila. Amewahi kunisimulia kwamba wazazi wake ni wahamiaji kutoka huko kaunti ya Turkana. Kwa hiyo pale Nairobi walikuwa hawana ndugu hata mmoja. Pia hata huko Turkana walikuwa hawana ndugu, walikuwa wao kama wao. Kwa hiyo hata pale msibani palikuwa hapana ndugu zaidi ya Fasila na watoto zake na majirani. Kwa hiyo hata mimi nilianza kuonekana kama ndugu kwa ukaribu niliouonesha. Baada ya msiba, Fasila alinishukuru kwa ukarimu wangu na moyo ambao niliuonyesha. Pia hakusita kuniomba msamaha kwa yote alonifanyia, huku akimsingizia shetani kama zilivyo sababu za wengi baada ya kufanya makosa. Nilimwambia mimi nishamsamehe muda sana, japo ulikuwa ni uongo. Kiukweli yale machungu alionifanyia Fasila yalikuwa hajaisha. Basi watoto wa Fasila walikuwa hawaachi kuonesha shobo kwangu huku wakiniita baba. Nilikuwa naitika tu kinafiki. Basi maisha yaliendelea, ule ukaribu na Fasila uliendelea. Hata mama alinipongeza kwa kuwa na moyo wa kusamehe na kibinadamu. Unajua mamangu alikuwa ni mtu wa dini mno na maisha yake yote alikuwa amekulia kwenye dini. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuachilia jambo liende na anamwachia Mungu. Yaani haijalishi utamkosea kitu gani. Basi maisha yaliendelea, Mungu mwema, ile biashara ya mitumba ilikuwa kiasi chake. Awamu hii nilikuwa sitembezi tena nguo. Nilifungua frame. Mama na dada niliwatafutia kimtaji kidogo, walifungua genge karibia na maeneo ya pale wanapoishi, na mimi awamu hii nilihama na kutafuta geto langu. Fasila nilimshauri achane na ile kazi ya kujiuza, atafute biashara ale watoto katika maadili yanayofaa, na kweli alinisikiliza. Alitafuta mtaji na mwingine nilimuongezea. Alifungua kimgahawa, maana alikuwa na uzoefu na kazi ya mgahawa. Uzuri mabinti zake walikuwa washakuwa, kwa hiyo alikuwa hana shida ya kutafuta mfanyakazi, maana hata hivyo mabinti zake shule walikuwa wameacha kutokana na maisha. Kiukweli nilimpiga tafu mno Fasila mpaka angalau nuru ilianza kuonekana, na alikuwa haachi kunishukuru kila siku. Fasila alianza kuniomba turudiane, lakini wanasema ujinga ni wakati wa kwenda na si kurudi. I say, kwanza hilo swala nilimpiga marufuku kabisa asilizungumzie. Kwa hiyo mimi na Fasila tulibakia marafiki, huku watoto wake wakiwa wananiona mimi kama baba yao hivi. Kipindi chote hicho nilikuwa busy na mambo yangu. Nilikuwa hata sielewi Madam Violet na mtoto wake huko wanaendeleaje. Na pia nilikuwa sijawahi kumuona hata huyo mtoto anafananaje. Basi siku zilisonga mbele, maisha yaliendelea, hatimaye mwaka mzima ulikatika. Siku hiyo kama kawaida, mchana niliamua kumwachia biashara mpwa wangu, yani mtoto wa dada yangu, ili aendelee kuuza, maana tulikuwa tunashinda naye pale dukani. Mimi huyo nilibeba miguu yangu mpaka kwenye mgahawa wa Fasila, lengo likiwa ni kwenda kupiga msosi. Lakini wakati nakwenda pale barabarani niliona kuna gari mpya, ila sikuzingatia sana. Mavida, vipi madikodiko tayari? Kama nilivyozoea, si unajua tena mtu ukishazoeana naye, yani nilikuwa napiga makelele tokea nje. I say, kuingia mle ndani kwanza ilibidi nigande mlangoni. Niliona sura ambayo hata sikutarajia kuona pale. Alikuwa ni Mr. Ambani, kalamba bonge moja la suti, halafu kawapakata mabinti zake Vida na mwenzake Vinaya.
Mama Vida, vipi huyu fala anakuita kiboya hivi, mmerudiana eh? Aisee, Mr. Ambani baada ya kuniona kwanza alinyanyuka na kuuliza kwa hasira. Basi Fasila alijitetea kwa upande wake huku akinichomea mimi eti huwaga namsumbua, nataka turudiane ila yeye hataki. Mume wangu, haki ya Mungu, ni Jerome ndo kila siku ananisumbua na kunifuatilia eti arudiane na mimi, ila huwaga namkatalia. Yalikuwa maneno ya Fasila. Aisee, niliamini shetani ni shetani, hata iweje hawezi kubadilika. Sikuongea neno lolote, nilikaa tu kimya. Ghafla nilimwona Mr. Ambani akichomoa bastola. Kwanza nilipigwa na butwaa, halafu nilihisi mwili umekufa ganzi. Oya chini, shuka chini, Mr. Ambani aliniamuru, na kweli nilifanya hivyo tena huku nikiwa natetemeka mno. We fala, awamu hii utaaga wewe. Si ulijiona mjanja kipindi kile? Awamu hii sikuachi. Yalikuwa maneno ya Mr. Ambani huku akiniambia niendelee na zoezi la juu chini. Msikilizaji, unajua kuloa? Siku hiyo nililoa. Yaani nilihisi miguu inazama tumboni. Mwili mzima ulikuwa hauna nguvu. Yaani nilikuwa nafanya zoezi la chini juu, mara niite mvua. Yaani niligeuzwa kama kituko pale mgahawani. Ndio kwanza Fasila na binti zake walikuwa wanacheka. Yaani walinigeuza mimi kama TV. Ninavyopigishwa yale mazoezi, mara push up. Kilichokuja kuniokoa aisee, kuna majamaa walikuja kula msosi pale katika kushangaa shangaa huku wakiwa wanajibiwa na Mr. Ambani kwamba huduma hamna. Ndo nilipata upenyo wa kukimbia. Mbio zake hakika Mungu ndo anajua. Break ya kwanza ilikuwa ni dukani kwangu. Nilikuwa nahisi uchovu mwili mzima. Nilimwambia mpo wangu afunge duka tuondoke, Mr. Ambani asije akafika pale bure na akachoma moto biashara yangu. Yaani kuanzia siku hiyo umakini uliongezeka. Nilipata tu taarifa kwamba Mr. Ambani kanunua nyumba na kahamia na familia yake yote. Bila shaka huko South Africa alikuwa katoka na kibundo cha maana. Aisee, nilikuwa naishi kwa mashaka mpaka sio vizuri. Yaani nilikuwa sitamani kukutana na Mr. Ambani. Fasila alikuwa kageuka matawi ya juu, hata tukikutana awamu hii salamu alikuwa hatoi, ndo kwanza ananinyali. Maana naye alikuwa kanunuliwa mpaka gari. Basi siku hiyo Mr. Ambani alinibahatisha pale dukani nimefungua. Hizo mbio ambazo nilizitoa Mungu ndo anajua. Pale dukani nilimwacha yule mpwa wangu, hata sikuelewa nini kiliendelea. Lakini mpwa wangu alikuja kuniletea ripoti kwamba kila kitu pale dukani Mr. Ambani na machawa wake walichoma moto. Yaani lilikuwa duka la mitumba aisee, kila kitu alikitia moto. Na bahati mbaya moto ulihamia mpaka kwenye maduka ya jirani na kuunguza vitu vibaya mno. Ulikuwa msala mwingine, kitaa watu na maduka yao walikuwa wamechachamaa, sio mchezo. Huku akitaka nitoe fidia ya hasara ambao waliipata. Kesi ilikuwa kubwa kiasi kwamba nilikuja kusombwa na askari na kwenda kutupwa mahabusu. Sikuwa na kitu cha kulipa na kutoa fidia, kwa hiyo nilikubaliana na kila kitu. Kama ni kwenda kunyea debe gerezani ni sawa tu. Yaani kuna muda mpaka nilikuwa nawaza kwamba huenda nishalaaniwa, maana kila mambo yakitaka kujipa linatokea la kutokea, kila kitu kinaharibika. Nilikaa pale rumande siku tatu, huku dada na mama walikuwa wanahaha, japo sikujua wanahaha kwa njia ipi. Aise, siku ya nne nilishangaa naachiwa huku nikiwa naambiwa kila kitu kipo sawa, hakuna kesi tena. Basi nilitoka mpaka nje, nilikuta mama na dada wananisubiri kwa hamu mno. Mama, imekuwaje nikaachiwa kirahisi hivi? Mmewezaje? Jerome, hatukuwa na namna, ilibidi tuende tukapige goti kwa mama mtoto wako kuomba msaada na kukiri makosa kwa niaba yako. Da, mama, lakini jamani, huko sikujidhalilisha. Ujue Madam Violet ataendelea kutuona sisi kama mbwa na kututukana, bora mngeniacha tu. Nilikuwa tayari kwa lolote. Basi niliongea kwa kujikaza, ila ukweli aisee, nilishukuru kutoka mle ndani, maana sio kuzuri hata kidogo. Mwanangu, yule kweli ni mtoto wako, nimemuona ni wewe mtupu ukiwa mdogo.
Yaani kopi yako kabisa. Ukimkataa basi uwe na sababu. Mama aliongea kwa msitizo. Kaka, ndiyo, hata mimi nimemuona mtoto ni wetu yule. Basi dada naye alidakia. Basi niliahidi nitakwenda kumuona, ila kiukweli msaada wote wa masimango kutoka kwa Madam Violet nilikuwa sipo tayari kuupokea. Tulifika nyumbani nilioga vizuri kutoa nuksi ya huko nilikotoka. Basi dada aliniita pembeni kuteta jambo. Dada, kuna nini mbona unaniita huku? Jerome, nataka tuongee maswala ya kiujana na kishikaji. Kwa sasa nione kama mshikaji wako na si dada yako. Sawa eh? Nataka tufunguke zaidi. Dada, unamaanisha nini kusema hivyo? Jerome, mimi ni mwanamke. Najua madhaifu ya wanawake yote. Na pia mimi nimepitia mitikasi mingi mno inayohusu mapenzi. Kwa hiyo najua. Sawa dada, najua, ila unataka kumaanisha nini? Jerome, sikiliza. Yule madamu wako nilivyokwenda na mama pale kwake, kuna vitu vingi nilivisoma kwake. Kwanza sio mtu mbaya hivyo kama unavyomchukulia. Pili, hana hasira za hivyo. Ni mtu poa tu. Kama utamjua madhaifu yake, yule kuna kitu inaonekana kinamsumbua na dawa yake ninayo. Dada, kitu gani hicho ambacho mimi sikijua unakijua? Au namwangalia tu juu juu? Jerome, nisikilize mimi. Yule kuna vitu havipati. Yaani kuna stress anazo, ndio maana anakuwa na hasira vile. Mimi ni mwanamke, najua hayo mambo. Ehe, vitu gani hivyo? Kwanza yule kitu cha kwanza ana stress za mapenzi kichwani zinamsumbua. Hajapata mtu wa kumtuliza. Kitu cha pili ambacho ndo kikubwa zaidi, yule anawashwa, anahitaji akunwe vizuri. Basi dada aliongea pointi ambayo ilifanya niangalie pembeni huku nikicheka. Mpaka nilijiuliza nini kimempata dada yangu leo, maana mada kama hizo hatujai kabisa kuzungumza naye. Jerome, sasa unacheka nini? Sisi wote watu wazima, hakuna siri. Huo ndo ukweli. Hivi Jerome, unajua kama hisia ni ugonjwa? Dada, kwani leo na nini? Maneno gani hayo? Jerome, ndo nakwambia sasa, ili uchukue hilo somo, na hii ndo fursa ya kwenda kujiweka kwa madam. Yule ana ugonjwa wa hisia, inaonekana hajakunwa muda mrefu. Na kwa sisi wanawake tukiwa kwenye hiyo hali, basi huwaga hasira zinakuwa kwenye komwe. Mtu akikuudhi kidogo tu, balaa lake sio poa. Sawa dada, nimekuelewa. Jerome, mbona kama unachukulia utani? Mimi nimeongea yote kukusaidia. Hii ndio nafasi yako sasa. Weka kizembe, Mr. Ambani haja akunase tena. Madam yule anahitaji shababi kama wewe. Usiogope pesa zake, wewe tumia wanaume wako. Ehe, mwalimu wa mahaba, niambie natumia njia gani kumpata? Sasa hayo ndo maneno. Njia ni rahisi mno. Wewe jifanye unakwenda kumsalimia mtoto. Halafu hiyo fursa ndo uitumie. Dada yangu, mbona unarahisisha hivyo? Unadhani yule mtu ni wa kawaida? Yaani kizembe tu hivyo. Jerome, ndo maana kumbe unaachwa na wanawake, tatizo lako hujiamini. Ukiachana kwamba ana pesa, yule ni mwanamke na wanawake wote mbele ya mwanaume ni wadhaifu. Dada, basi nitaangalia kama itawezekana. Kosa moja ambalo hutakiwi kulifanya ni kuanza maneno ya kumtongoza. Mara oh, sijui nakupenda, kameenda kamerudi. Hapo utatolewa kama mwizi. Narudia tena, usimtongoze, bali tumia wanaume wako. Aisee, zilikuwa mbinu mpya za kivita kutoka kwa dada yangu ambazo sikuamini kama zitaweza kufanya kazi. Yaani niliitikia tu ili kumaliza yale mazungumzo. Ila mbinu za dada mkubwa niliziona zitaweza kunichomesha, nikajikuta kanyampasila tena. Basi siku hiyo ilipita huku dada akiwa anasisitiza kutumia mbinu zake. Siku hiyo majira ya jioni nilifunga safari mpaka huko kwa Madam Violet. Basi mlinzi alitoa taarifa ya uwepo wangu pale getini na niliruhusiwa niingie ndani. Aisee, haki vile mtoto alikuwa ni wangu. Yaani nilijiona mimi kupitia yeye.
Muda huo nacheza na mtoto, nilikuwa nafikiria kama ile mbinu ya dada yangu inaweza kufanya kazi, ila kila nikimwangalia Madam Violet, aisee, nilikuwa naona kabisa jela ile inaniita. Basi madam alikuwa akimfokea hovyo binti wa kazi, yani kose kidogo tu, basi kwa kufoka kule na makofi juu. Kiukweli madam hasira zilikuwa nje nje. Yani hapo ndo nilikuwa napata uoga zaidi, huku nikiwa namuona dada yangu anataka kuniponza na mbinu zake. Basi nilikaa pale mpaka chakula cha usiku kiliandaliwa na nilikaribishwa vizuri na kula. Ila madam kitu kidogo tu alikuwa haachi kunisema, yani kama mtoto hivi. Baada ya kula, binti wa kazi alielekea chumbani kwake. Pale sebuleni nilibaki mimi na madam, huku madam akiwa busy na laptop yake. Haya, ushamuona mwanao na mtoto kalala, fanya uende nifanye mambo yangu. Basi ilikuwa kauli ya Madam Violet. Pale pale message iliingia kwenye simu yangu, niliposoma ilikuwa inatoka kwa dada yangu. Mdogo wangu, niamini, kaza kama mwanaume. Huyo ni mwanamke kama alivyo wanawake wengine. Usikubali kuwa dhaifu mbele yake. Wewe muone kama hana pesa, bali ni mwanamke wa kawaida tu. Huo ndio ulikuwa ujumbe kutoka kwa dada yangu. I say, huwezi amini. Ule ujumbe ulinipa ujasiri kupita kiasi. Yaani nilijikuta nimejisemea kwamba kwani kwenda jela bei gani? Mwanaume nilisimama nikiwa nimemkazia macho Madam Violet. Baada ya hapo nilikwenda kukaa pale alipokaa na laptop yake. Ehe, vipi? Unataka kufanya nini? Basi akiwa kanikazia macho, madam aliniuliza. Sikutaka kurudi nyuma. Niliingiwa na imani na ile mbinu ambayo dadangu alinipa. Kwanza ile laptop yake niliichukua na kuweka mezani huku nikiwa nimemkazia macho. Niliona kule kujiamini kwa madam kumeanza kupungua, hata kule kunikazia macho kulipungua. Nilijisemea kwamba nakazia pale pale, sirudi nyuma. Jerome, hebu kakae kule kabla sijafanya maamuzi mabaya juu yako. Nimekwambia ondoka hapa. Madam alijaribu kunitisha na kunifokea, lakini ile sauti yake ilivyokuwa inatoka ilionekana kabisa inatoka kwa kutokujiamini. Tulia mrembo, nikupatia mambo mazuri. Basi ni neno ambalo lilinitoka nikiwa namvutia madam kwangu. Jamani, ilikuwa inahitaji ujasiri, maana madam alikuwa anajitahidi kukaza. Ilikuwa ni purukushani kwa kwenda mbele. Nilifanikiwa kumtoa ile mini skirt alikuwa kaivaa, sasa alikuwa kabakiwa na kichupi tu. Mwanaume nilikuwa nimechafukwa kama nimevuta bangi hivi. Nilitoa nguo zangu zote na kubaki mtupu. Basi nilimwona madam akigeuka na kuangalia pembeni huku akitweta kwa hasira. Jerome, ondoka. Jerome, acha mara moja kabla sijakufunga. Umenisahau eh? Hebu niguse uone kama hujakwenda kuozea gerezani. Kilikuwa ni kitisho cha maana kutoka madam mpaka nilitaka kurudi nyuma na kuvaa nguo zangu, lakini nilipoyakumbuka maneno ya dada yangu, aisee, nilijipa ujasiri wa kumvaa madam, japo kwa kukuruka kara, lakini nilifanikiwa kumpelekea moto, tena sio kitoto. Basi madam alijifanya kukasirika huyo, alibeba nguo zake mpaka chumbani. Sikutaka kuwa mbali, nilimfuata mpaka chumbani, kisha nilifunga mlango. Jerome, toka chumbani kwangu. Nasema toka chumbani kwangu Jerome. Na uhakika nitakufanya ulipe hili. Madam alizidi kuleta mkazo na ukali mpaka pale nilijua bado hajatosheka. Maana nilikumbuka dada alivyoniambia mwanamke akiwa na upwiru hasira zinakuwa nje nje, ila akikunwa vizuri hakuna mwanamke anayekuwa mkali. Aisee, nilimvamia tena madam na shughuli ilianza upya. Awamu hii ndio ilikuwa balaa tupu. Nilihakikisha madam anatokwa na jasho kabisa. Basi kuna pointi ilifika, nilimwona mama wa watu kaanza kutoa miguno ya mahaba na kuonesha ushirikiano. Hapo ndo penyewe sasa nilijisemea kimoyomoyo, yaani pamoja na kwamba nilikuwa nimechoka hoi, ila niliongeza kasi. Aisee, madam alitoa kelele kama anachinjwa hivi na kisu. Yaani ulikuwa ni utamu juu ya utamu.
Tulimaliza tukiwa tumechoka hoi. Kwangu haikuwa burudani, bali ilikuwa ni kazi, maana hakuna raha niliyoipata zaidi ya kuchoka kuliko kawaida. Yaani kiuno chote kilikuwa kimeparalyze kwa muda. Madam kimya kimya alitoka na kwenda bafuni kuoga, huku akiwa hata anitizami usoni. Nenda ukaoge, tulale basi. Aisee, vitisho vyote viliisha. Madam aliongea kwa lugha ya mahaba na kweli nilikwenda kuoga na kulala. Msikilizaji, asubuhi ilipofika, Madam Violet ilikuwa ni kucheka cheka tu. Naisha hata wafanyakazi wake walishangaa kwa nini siku hiyo ana furaha kiasi hicho. Hakika niliamini dada yangu anafaa kufungwa shule ya mahaba. Oya mwanaume, unasikiliza huu ujumbe? Mbinu ya dada yangu umeisoma vyema eh? Kama kuna binti ni mtata na ana hasira za karibu, katumie hii mbinu, ila hakikisha unavyoitumia unamfikisha vizuri. So namwacha njiani na upwiru wake aisee, hapo utakuwa umeongeza shida. Basi nilirudi nyumbani meno yote nje nje. Baada ya kufika kwanza, nilimwangalia dada, alafu nikajisemea moyoni, aisee dada kwa manuva haya inaonekana anajua mambo. Basi Madam Violet alikuwa ananitumia message mara mbili mbili, mara mtoto kakumisi, mara utakuja saa ngapi. Yaani aisee, alianza kuniona kama mume wake. Siku hiyo hiyo mpaka kuniuliza narudi saa ngapi. Huwezi amini, nilijikuta kwenye mahaba na Madam Violet. Japo madam alikuwa sio mzuri wa hivyo, ila pesa zake aisee zilifanya nimpende hata kama sio mzuri. Ile nyumba alikuwa kanipatia mwanzo, alinipatia tena awamu hii, alinipatia mpaka hati kwamba ni mali yangu. Kikubwa nisije kufanya ujinga na usaliti kama Mr. Ambani. Basi mimi nilikuwa naishi na Madam Violet pale kwake kama mume na mke, tukilea mtoto wetu, huku mama na dada wakiishi kwenye ile nyumba nyingine. Kizaazaa kilikuwa kwa Fasila, kiburi chote kiliisha. Kumbe bwana, zile pesa ambazo Mr. Ambani alikuwa anatamba nazo zilikuwa za wizi. Bwana yule kule South Africa akiwa na wenzake walivamia benki na kuiba, kisha akatokomea. Na Mr. Ambani aliona Kenya ndo sehemu ya kujificha ambayo hawatampata. Aisee, kumbe dunia ni kama kijiji tu. Kwa hiyo walimdaka na mali zote ikiwemo nyumba ambayo alikuwa kainunua na magari vilichukuliwa. Pia yeye alikuwa na kesi za kujibu ikiwemo ya mauaji, maana katika uvamizi wao walifanya mpaka mauaji. Hakika Mr. Ambani alilipwa anachostahili, na malipo siku zote ni hapa hapa duniani. Mr. Ambani alikwenda kuozea gerezani huku akiwacha watoto wake bila baba na Fasila akiwa anatia huruma. Mbaya zaidi, Fasila hata ule mgahawa wake alikuwa kautelekeza baada ya pesa za Mr. Ambani kumzuzua. Awamu hii nilikuwa natembea na ile kauli ya huruma sio malezi. Yaani niliapia kuto kumuonea Fasila huruma wala kumsaidia. Hata nikikutana naye bahati mbaya nilikuwa sina shobo naye. Salamu zake sikutaka hata kuzisikia. Basi Fasila hali ilikuwa ngumu, akajikuta anaishia kuuza karanga mtaani. Pia kwenye karanga nako yalimshinda. Binti alirudi kule kule kwenye kujiuza, maana alikuwa hana namna, na mimi awamu hii sikuwa na msaada wote hata kidogo. Maisha kwangu yalikuwa matamu kama keki. Pia habari za Wami nilikuwa sina na sijui anaendeleaje. Basi baada ya wiki kadhaa mimi na Madam Violet tulifunga ndoa, ila bahati mbaya baada ya ndoa yetu ulipopita mwaka mmoja, ilikuwa mwaka juzi, Madam Violet bahati mbaya alipata ajali na kufariki. Hivyo aliniachia mtoto mdogo ambaye mpaka sasa anaishi na mama yangu. Bahati nzuri duka kubwa la hardware na nyumba alikuwa kaniandikisha mimi, na nyumba tunayoishi alikuwa kamwandikisha mtoto wetu. Kwa hiyo hata wazazi wake walipokuja hizo mali zilibakia kwa chini yangu, ambapo hadi sasa naendelea na maisha yangu hapa Nairobi. Mtoto wangu ni miaka 4 sasa anatimiza, anaitwa Oju. Jamani, huu ndio mwisho wa mkasa wangu ambao niliamua kushare na ninyi. Naitwa Jerome Omollo, nipo Nairobi. Karibuni sana Nairobi, Kenya. Namba yangu ya simu mtaipata kwa Datrishi. Pia atakayepata taarifa za Wami huko Tanzania, jamani, Mwambieni namsalimia sana. Jamani, watu wa Arusha, mkimpata Wami huko mnipe taarifa mimi Trishi, ili nimwambie Jerome kwamba Wami yupo salama ama hayuko salama. Guys, huu ulikuwa ndio mwisho wa simulizi yetu ama mkasa wetu huu wa kaka yetu Jerome ambaye aliamua kutuletea hapa katika studio za Light Simulizi. Naamini ni mengi sana mmejifunza kupitia huu mkasa. Kwenye maisha mitikasi ni mengi sana, lakini kikubwa ni msimamo. Japo Jerome wetu huyu alikuwa anayumba sana. Yaani anayumba sana huyu jamaa. Lakini ndo hivyo, ndo binadamu wenyewe. Binadamu hatujakamilika. Basi niseme asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kunichagua. Lakini niseme asante kwa maombi yako wewe ambaye umekaa japo hata kwa sekunde ama dakika moja kunitakia mema, kuniombea afya njema. Comments zenu nimeziona kwenye kipande ambacho kimepita, maana sikuwa najisikia vizuri, lakini kwa leo namshukuru Mungu nimeamka salama. Mwenyezi Mungu jamani awabariki sana kwa wale wote ambao mmethubutu kuniombea japo hata kwa sekunde moja tu, mmethubutu kunitakia jema binti Trishi. Na mimi nasema hivi, Mwenyezi Mungu azidi kukujali afya njema, lakini pia akupe lile ambalo ni hitaji la moyo wako kwa wakati. Asante sana kwa kunichagua. Love you so much. Tukutane hapo kesho katika mkasa ambao naamini utaupenda, itakuwa ni story mpya kabisa. Love you so much.